Salamu wapendwa, stori za leo jikoni ni jinsi ya kupika maini yaliyoungwa na nazi. Ni maini ambayo ni matamu sana, unaweza ukayala kwa wali, chapati au hata mahamri vile upendavyo wewe. Kwa kwanza, anza kwa kusafisha maini yako kama hivyo unavyoona hapo unavyofanya katika video. Unatoa layer ya juu, ila wengine huwa wanapika bila kutoa layer ya juu, sio tatizo. Ila kwa mimi naona usipotoa layer ya juu viungo havikolei vizuri katika maini na shombo huwa halitoki vizuri. Ukishamaliza kusafisha utayakatakata vile ambavyo unavyopenda. Mimi nilipenda kukata hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo utayasafisha vizuri na kuhakikisha umeyatoa maji yote, kwani maini yana utaratibu wa kuhifadhi maji. Baada ya hapo ya kukamilisha kuosha na kutoa maji, utaweka jikoni kama hivyo, kisha utaanza kuweka viungo vyako, utavichanganya vyote kwa pamoja. Utaweka kitunguu thomu, utaweka tangawizi, utaweka chumvi kiasi upendavyo, kisha utaweka soy sauce, utaweka turmeric au manjano, utaweka curry powder, oregano, mafuta kiasi upendavyo, utaweka garam masala na pia utaweka binzari nyembamba zilizosagwa ya unga. Baada ya hapo unaweza kuweka mboga mboga zako ambazo umeziandaa, ambayo ni kitunguu maji, utaweka nyanya ya tunda. Mimi nyanya niliziweka mbili kwa sababu nilikuwa na kilo 1 ya maini, na kisha niliweka nyanya ya pakti moja. Pia bila kusahau niliweka chives na nikaweka na chicken cubes pamoja na chili flakes. Ila chili flakes unaweza ukaweka ama usiweke, ni vile upendavyo. Utafunika mpaka yaive yalainike kama hapo unavyoona katika video. Ukishafunua utaweka mchuzi mix ulioweka pembeni, kisha utaongeza nazi. Nazi ni vyema ukaweka tui la kwanza lile au tui bubu kama hivyo unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utaweka pilipili boga, utaweka habanero kama unapenda, utaweka giligilani au dania na bila kusahau karoti. Kisha punguza moto wako kabisa, saizi ya chini kabisa uwe wastani. Utafunika kwa muda dakika 4 au 5, kisha yatakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa kama unavyoona hapo katika video. Ni matamu na ni mazuri sana. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube na pia kulike na kushare na marafiki zako ili tuenjoy wote. Asante.